As a man, demu wangu akareceive gift kutoka mwanaume mwingine, hata kama ni beshte yake, those are grounds for breakup.
Three step is enough.
Imetosha manze, kila mahali. Man, I am tired bana. We, bring back pull up to me bumper.
Exact. Maze,
Tunapewa rasa lini?
the council.
Daily, daily. Daily, daily, daily tu ni hapa. Napewa duba saa ngapi?
The council.
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
1 2 1 2, you know it is, you know the vibes. Welcome to a very, very special episode of the Sandwich Podcast. You're here at your boy, the bad boy Owen, Pipe the Don Juan, Sauti wa Mama, and debuting a new nickname today, O-Dog. Juu kitambo ilikuwa Owizi, sasa ni O-Dog, you know, for all the dogs, for all the
Ah, okay.
Okay.
homies out there. You know, oh, sorry, I'm wearing my intellectual glasses. Today I'm Owen Njuguna.
Unajua black men wakivanga miwani kaa hizo mna feeling ni kama mko smart.
Either tuna beat a case. Yeah, and I'm here with my esteemed colleagues.
Yeah. Co-host ama ukipenda Black Diamond ama Tonio Kibbs ama Black D. Wacha nivae kwanza hizi shades ndo sasa muone. Unajua hii look siku mingi sitoangi bini, but this is a very special one. Nyawanga ako around.
Baba Jako Kaya Samido.
Nyawanga aliniambia EM iko kwa forehead yangu ni for millions na nina embrace. So yeah man, ukipenda
Acha too much sote tuwe madiglagla.
yeah, Madigaga sote.
Yeah, oh yeah.
So yeah, Tonio Kibbs ama ukipenda Black Diamond, Black D, Kenya utataka kuniita na mimi niko happy kwa hapa. Siku mingi hatuja record, hatujaachana. Najua mliona tweet ya Nyamita, hayuko hapa but he's on his way, I promise. Hatujaachana, the relationship is still tight. Na leo tuko na, unajua last time tulichoma, wanaume walisema mazee mmechoma hii episode, mnaongea sana, mko na nyege, acheni demo aongee, turn taking nini.
Turn taking.
Leo tutamwacha aongee na that's why we had to recall the beautiful Nyawanga.
Hi, please very much. Do I introduce myself?
Hey. Yeah, kuna wenye wanakujua na kuna wenye wanataka kukujua tena.
Oh. Hey, msitake kunijua mtateseka sana. My name is Nyawanga Inindu Owuor, the
Hey.
Eish.
first of my name. What do I do? Hey, my best maze. I'm a daughter. I'm a daughter. One day I'll be a lawyer and everything in between.
Yeah.
Hey, maze.
And you're doing good, maze.
Thanks, I do try. I do try.
Naona unasoma for real, like
Mi ni class rep.
we ni class rep.
Mi ni class rep.
Na mbona ma class rep lazima wakaange hivi? Class reps lazima wakaange sijui design gani? Like yani uko scary lakini hauko scary lakini uko I don't know.
You know, that's a funny statement because there was a time like nilikuwa nimepost picture na mtu ali reply, na umeiva, mtu hawezi jua we ni class rep. And now I'm concerned. Class rep ukaaje?
Ka wewe tu.
Well,
Yani like class rep anakaanga ni kama mode. Unajua ndo mwalimu achague class rep. Haikuangi sana sana, of course merit itakuwa one of the reasons, but sana sana inakuanga msee mwenye anaonekana from the first time anaangalia daro.
you need the honey Lex.
Okay. Yeah man, na Nyamita ana come through. Wacha sisi hatutasema wiki zetu, but mimi nitakuuliza tu Nyawanga. Unajua leo ni about you na pia baba tutaongea. Nyamita akikuja ndo tutaongelea baba.
What?
Wiki kaa mbili.
Oh, sorry.
Mnafaa mtuambie wiki zenyu zimekuwaje. Wiki kaa mbili hatujakuwa na episode.
Wiki mbili jo, but tunaanza Nyawanga.
Yeah.
What have you been doing, man?
How have you been since the last time we recorded?
Umekuwaje?
Wow, that was, when was that? That
Kitambo.
I think like,
was a while back.
Yeah.
yeah, a couple of months.
Tumesukuma gurudumu la maisha. I'm very blessed. Actually, this week, it's been short, but it's been very overwhelming because you know that's like the week umetoka trip and you think the world slept while you were away. It doesn't sleep while you're away.
Yeah.
Hey, your emails are not finding me well.
Yeah.
I'm not happy. I'm not in a good place. But ilisha vizuri. Because like, okay, I'll talk about it later. But you know when you find yourself having to beat imposter syndrome, inamaanisha you're in places where you didn't think you'd be.
Mm.
So I'm very grateful.
Yeah, yeah. Eish.
Yeah.
That's deep. That's, you know.
Hiyo ni deep. Owizi umekuwa.
Oh, clock it, clock it.
Siku hizi ni clock it ni hivi yakati.
Yeah. Oh.
Ani.
Oh, ni. So mlitudanganya. Kuna mtu aliniambia ni hiyo ndo ubaya kuzeeka kidogo.
Ama?
Hapa ni hii we mzee.
Ni.
Najua ni hii, najua ni hii.
Umesema gani? Hii.
No. Nilidanganywa na hao vijana kina Bigi.
Yeah.
Owizi umekuwaje?
I've been okay. Life has been pretty good. Kuna some losses tuna expect kwa njia, but ntazimilk baadaye ki happened. But for yeah, but for now we're good.
Umesema kuna shamba ina
I just wanna shout out the nigga mwenye alikuwa shinda akinidis kwa comments sina viatu mpya.
Yeah, please muzoom hapo, muzoom, make sure umezoom, bro.
Yeah, uli motivate bro, so si repeat njumu hadi next year. Hiyo ilianza kitambo, nimekuwa nikibuild Arsenal yangu since then.
I hope when you're zooming into his shoe, you can't see mine. Yangu imeparara vibaya.
Ah, we unajua we hata una offset. Hata sijaangalia kiatu yako hadi sahi, yeah.
Ah, wewe hakuna hata mimi sijaangalia kiatu yako cha kukuja hapa.
Okay, good.
Yeah, but others have been okay. I'm waiting for... Oh, happy birthday, Drake. Today is Drake's birthday.
When you're recording, okay.
Yeah.
Kumbe ni Libra. Ye ni Libra.
Scorpio. We're in Scorpio season, so my birthday is also approaching.
Oh, ye ni Scorpio.
When's your birthday?
November 2nd. I've started feeling the birthday sadness na mapema mapema, that existential dread, like, oh my God. By now, my life plan, I should have been married, 2 kids, mabeshte waje.
You might still have two kids though.
Yeah, but the married part. Yeah, and how have you been, Kibbs?
I mean, nimekuwa poa. Man, mi vitu mingi zina happen. Si niliwaambia nilihama. So I'm loving my new house. Ni big sahi.
It looks amazing, by the way.
Keja yangu sahi it's a bigger house. Kwanza nimepata house help sahi. Man, bro, mi nafanya hii adulting for real.
Wewe.
Hadi nashangaa. So unajua na hii sijui itakaaje, but let me just say it. So house help wako essentially, kama wewe ni kijana bado uko na action. Jumasangu ndo aliniambia, alinishow, 'cause I remember tukiwa young.
Huyu?
Guys, unisikize tu kwanza. Nikiwa young, najua vile nasahau. Nikiwa young, nakumbuka tukiwa na house help, alafu mabro wa budangu na masangu, my uncles used to come a lot kejani.
Bana njara za mambo oje.
Na house help walikuwa wanashinda wakichange. Then one of them, kuna day nimeamka asubuhi, alafu I used to, nilikuwa nimezoea nikiamka, sio time tuko Kisumu nini nini, hatukuwa tunaenda chuo mapema sana, but it was like 6:30 hapo. So nikiamka nilikuwa naamkanga, najua nguo zangu zimepangwa ziko hapo, breakfast inapikwa nini. So nilikuwa naoga, nadunga na nini nini, vitu zina move. Nikaamka naona hakuna manguo, hakuna anything. Ai, nikaenda kuangalia hivi house help, akaniambia, "Tony, ita mom." Hey, kumbe ana puke hapo. Nikasema, "Hey, kwani shida ni gani?" Mimi so nikaenda tu, "Masangu, mam, hebu come." Akakuja akaongea naye kidogo kidogo, wakaniambia, "Hebu wewe jivalishe, oga na ufanye nini, jipikie breakfast uende." Wakaharakisha wakatoka. Mimi nikasema, "Okay." Nikatoka nikaenda. In the evening kirudi, napata mtoi mdogo kwa nyumba amezaliwa.
What?
And I was like, hata sikuwahi ona tumbo yake, first of all.
Inakuanga hivyo, yeah.
I didn't see anything, sikuwahi ona any signs. Okay, kuna time alikuwa na puke sana. Alafu akakaa mingi, akakaa hiyo day nini nini, after like a week hivi akaambiwa aende mtaa, si ndio? Akapelekwa or something like that home hadi kwao huko Kisii huko ndani. Later on nakuja kurealize udem alikuwa anasema huyu mtoi ni wangu yangu fulani.
Oh, karibu ndani unasema ati wangu.
Si no, I was too young.
You shouldn't have said it like that.
Sikuwa active sana hivyo. But na ni kitu imekuanga. So hadi nikasema, so masangu tangu hiyo time akaanza kuleta ma house help wazee. Like akaanza kuleta tu vikongwe, yani unajua wakongwe, sorry.
Eish.
Yani wazee tu ndo wamekuwa wakikuja kwetu sasa, wenye wanakaa nini, hata wengine like no, sure, si milf, si milf, si milf.
Milf ama shosho? Oh.
Like wa older.
Brother.
So like hata sisi tukichagua, si ati mi sikuchagua, but nilikuwa naambiwa nakuja, so mi nangoja kuona akam, na si ati mi nilikuwa nafikiria kukua kama uncle zangu, unaelewa? Mi nilikuwa nataka tu J akuwe na msee anamchunga, madhake pia akuwe na msee anasaidia. So si akakam kutu sawa, ako fiti nini, everything is okay. Hakuna highlight ya hii story kitu yote, but hizo ndo vitu mimi na go through sahi, hiyo adulting, hiyo kuuliza, hey, itakuwaje nini nini nini. Alafu tena wanakuambianga ufai kuzoeana. Sasa kama for example wewe ufai kuzoeana na house help wako sana, ati ile mnaongea, hey, uko aje nini, nafaa kwa kama mimi sasa ni msoma 1 1.
Why not? Why not?
Hey.
Why not?
Professionalism as it's the same way you're not besties with your boss.
But even if you live in the same house.
Hey. Oh, yako anaishi?
Si anaishi like, anaishi like ako hapo. So like inafaa kuwa si apparently venye iko inafaa kuwa ana deal na the woman.
Oh, yeah. Usually, yeah.
Afai kuwa na deal na ati na mimi directly, ati mi labda ati hakuna Royco ananiambia ama sijui ati
Ati hakuna Royco.
But I thought 2025 were all about reversing gender roles.
nini.
It's more about how like the house usually operates. Who does the shopping in your house?
Sana sana utapata, I mean, ni both of us.
Yeah.
Yeye pia atafanya hizo vitu za nyumba nini, mi nitafanya the big bills, unajua, like current nini nini.
That's what I'm saying. Like kujua kama kuna oil, hakuna oil, kama kuna.
Hiyo sisi haifai kuwa sa story yangu. Mi sifai kuwa naambiwa.
You don't do that.
Yeah, sifai kuwa sasa sifai kuwa. Before I used to be, mi ni mtu responsible.
Nitakuja niangalia kuna kitu kwa keja nini nini, ni make sure iko ama something happen.
Yeah.
But saa hii inafaa kuwa ni aje uko fiti, sawa, niende. Kuna nini nilikuwa nataka. So iko brief, una get? So hiyo ndo advice nipatie wana wasee.
Do you ever see yourself getting married?
Yeah, I would hope so.
Juu unajua kwa wife hizi ndio responsibilities zenye hizo zenye Kibz anasema hiyo ati kumake sure kuna mafuta.
Za
Najua Biggie ako na wife ya atatuambia more about the
na mtoto wa 7 years old.
Kuna wife wapi?
See, hawakuangi twins.
Nani?
Yeah, Biggie ako na twins.
I mean, yeah, I mean, I'd want to be married. I don't know about the whole kids thing. Crazy. Crazy.
For real.
No offense.
Unakaa ku make really cute babies.
Hey, yo.
No, see, okay. Wacha kusmile hivyo ni kama si compliment, I'm just saying based on comments za watu huko nje, like serious, not me.
No offense. Like, mi sidhani we ni mrembo, but nasikianga we ni mrembo.
Na unajua mimi siwezi compliment madem siku hizi, lazima ni find a way.
Hi-fi, hi-fi, hi-fi.
I find.
Lakini kids see aesthetics. Hey, that's a whole human that you can like mess up.
Anakutegemea.
Unaweza like mess up their whole brain.
Ama pia unaweza, unajua unaweza mwabando na kuwa very good NBA player ama like akuwe talented. Like hiyo trauma ina building character mbaya sana. Akuwe funny.
Ukuzi. Ay, ukuzi.
Atakuwa podcaster, DJ, rapper, Kodong Clan.
DJ, rapper, like wase tu yani wako scarred yani.
Unasema watu wa Kodong Klan hawana wazazi.
Ataform Kodong Clan.
Hapana, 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 Kodong Klan wako sawa.
Kodong Klan wako na wazazi.
Shout out, shout out Kodong Klan. Na sasa Go on.
Mwah. Yeah, I'd be married. But like, hey, maze, mi ni mtoto mchanga bado. If I got married right now, I'm still like a child bride. I have time to figure it out. But ideally, yes. But I'm very specific with who it would be.
Okay.
And I'm not giving context. You know my context. We've made a deal with Owen. Shut up, Owen. Owen will attend my wedding on only one
Yeah.
One condition.
condition.
Okay, hiyo tutasema.
Agree.
Aya, speaking of kukua na msee, speaking of kuwa na msee, speaking of kukua na kuwa in a relationship and all that.
Groomsmaid.
Kuna stuff niliona ikilikuwa ina happen pia in the streets of Twitter, nikasema lazima hiyo tuongelee. So na hii pia Nyawanga sana sana, sana wewe ndio utatupea perspective ya madem.
Okay.
Cause mimi ka msee, ka as a man, dem wangu aka receive gift kutoka mwanaume mwingine hata kama ni beshte yake, those are grounds for breakup.
What's the backstory?
Backstory ilikuwa, context ilikuwa udem, kuna msee, unaona vile unaweza reply tu kwa story ya dem nini, na hii ilikuwa WhatsApp status.
Context.
So alikuwa anashinda amereply kwa WhatsApp status yake na ni mjaka, so ana wako na each other's number.
So already they have each other's number.
Oh, clock it.
CDM, eh.
Clock, napenda vile unaianalyze. So alikuwa na WhatsApp status ni nini ana reply, but udem anajibu ile clearly ni kaa hataki from the screenshots. But umsa akamwambia napenda picha zako, napenda vile unakaa. Dem akamwambia zingekuwa better ka simu ingekuwa better, something like that. So umse akasema we ni simu gani unataka? Akasema na, niko tu sawa, haina shida. Hata kureply. Mse aka double text akasema haya, nimeongea na store fulani inakuletea simu, utapigiwa simu nini. Akareply akasema oh my god, nini, are they bringing to my doorstep? Nikasema oh damn, sawa. So ilikuwa iPhone 14 Pro Max.
Wait, so alijua mahali inakuwa delivered.
Alijuaje pali anaishi?
No, alimwambia nimemtumia namba yako, atakupigia muongee, simu ikam.
Yeah. Oh, communicate.
Sema oh thanks, nini nini, kila kitu nini. Akapata simu. So hiyo story ilitokea baadaye, but what made this story come out ilikuwa umse alichukua screenshot ya DM akisema hii store sana, call out store fulani, ati mliniuzia iPhone fake, one for my wife and one for my Gen Z girlfriend.
Nimeiona!
So alafu huo dem akaireply kwa DM yake akisema ha ha ha, I even threw it.
Oh, hey.
So umse aka screenshot hiyo DM hivyo tu na akaileta saa ile iko hadi na jina yake. So wase wameanza kusema oh, ya, yani umse alichukua simu ya udem, ya, alichukua simu ya uboys, yani nini nini, hawa wase wamekuwa kikulana basi nini. Hadi wase wakisema we unabonga na mlikuwa mnakulana na uboys, akasema tuko tunakulana, akatoa screenshots ya venye alikuwa anajaribu kumlenga lenga nini, hata despite the fact alileta simu. Alafu kuna dem akakuja akisema ai, na niliona udem na mse wake juzi na ni mse najua.
Ah.
So ndo sasa ndo maana nikawauliza, mse akipea demu wako gift atakaa na mlenga na akachukua hiyo gift, isn't it grounds for breakup?
Nah.
Owen?
Nyawanga najua ana cook, nataka
Wacha nikushow. Mi hata demu wangu job akipewa stapler na nigga ni issue. So what the fuck do you mean? Una come kwangu like tuseme weekend, uko like, "Oh babe, aya ulibuy phone hukuniambia." "Oh yeah, no, it's just some nigga from Twitter alinipea phone randomly."
You see, that's the issue. It's just a nigga from Twitter.
Sitaamini ni just a nigga from Twitter.
Aje like ndo nikulete iPhone 14, wacha hata 17 nayo hiyo nayo definitely mnafanya kitu iPhone.
Bro? iPhone. Simu.
Hadi kuna wasema wakasema mi hata siwezi jibaia hata Samsung, wacha hata iPhone yako bado kwa matechno na masiemens. So Nyawanga, isn't it ground for big?
Ngoja, big.
Tunataka wanaume kwanza waseme mambo yao.
Acha apatiwe gift. But ina depend ni gift ya asikia kuna okay, kani iPhone naye hiyo naye ameenda sana.
Demu wako akipewa gift na msee iko sawa? iPhone 14.
Kuna gift zingine ndogo ndogo like hizo ni vitu zenye acha watu wanajaribu kujituma wajitume, but hizo, but me the main ones, okay, kama iPhone naye hapa ameenda sana. Alafu
Na akakwambia kuna kitu hadi anakuonyesha screenshots, hadi anasema hajaipatana.
by the end of the day, so unajua the fact that ilikuwa fake inamaanisha unamwambia tu okay, sasa unaona vile huku nje kuko.
I'm sorry guys, but what is a fake iPhone?
Chill. So the only reason you would kubali to stay in the relationship after amepewa your iPhone is the fact that your iPhone is fake.
Sasa ndio hapo sasa niko na more leverage, like ulienda huku nje kupatia
Kama ingekuwa iPhone origin ningetoka, but ni fake.
ni fake sasa na mcook nayo kabisa.
Ati si unaona vile streets iko na mashaka.
Yeah, wewe sasa unaona.
Hapana wewe. Oh, ulikuwa unauliza iPhone fake ni leo ukiwasha, I think mkono bado zijasalimiana instead ya Apple imeumwa ikiwa hapo. Iko like fuck. Sawa, iko na macho tatu, iko na haina hiyo button. So yeah man.
I feel like the issue is it's a nigga from Twitter. You get what I mean? Because my homeboys will get me to small, small things. But like two small, small things. I think, oh, this is something Nyawanga would like, kitu ndogo ndogo. And there's been no history of ati, they're talking to me na walenga. Or you see, this guy probably he's been showing intent for this babe for some time.
Yeah.
And I'm like, the only time she reciprocated is because of the phone. You know his intentions. Asa kama hujampea, so you know his intentions.
Yeah.
So utilizing the fact that this person has lust for you when you're in a relationship is kidogo mad. It's small mad. Small mad. But like in the sense that like my homeboys can give me a gift, but not an iPhone.
No, but no, kuna konga na that thing when you date a body ama you date a beautiful woman, like hizi ni vitu unafaa kuexpect.
Yeah.
Like
Like wase kuofa hadi magari kwa DMs.
And no, 100%.
bro, like yeah, so
100%. But there's a way in which you can be offered things. Like me, I can be offered anything under the sun, hata gari sahi nikitaka. But the moment you're in a committed relationship with another person, you receiving these things based on the fact that these people are pursuing you, hata kama huwapei, it's a lot of leg room.
Clock it.
It's a lot of, una allow a lot of that into your space.
But Nairobi siku hizi wasa wako busy. Unaweza kuweza pata hawa couples manze, kumbe ndio kutoa udu. Anajua okay, mi dem yangu ni msupa, anajua kuna mafala huku.
Tuko na iPhone ya mapicha fiti sasa kwa relationship.
Kuna mafala huku nje watakuja waseme ati acha ni buy dem yangu iPhone ama ni buy gari na sisi ndo tutatumia.
Na in that same trajectory, Nyawanga, since umesema hivyo wasendai, what's the wildest things wase wamekuofa kwa DMs?
So
Juu wewe niko sure DM zako hata tuwezi maliza.
Ndai.
Kwanza requests.
Kuna msee Tigo, nini, msee Twitter anasema ati if I reply to his homeboy who's been tweeting at me every day for like a few months, atampea VW Tiguan.
Ndai.
Like if I go and just reply to the tweet, good morning to, anampatia ndai yake.
Wacha mtu apewe gari wewe.
ni driver bwana.
So reply tu,
The German.
Wacha reply, wacha mtu apewe gari bwana.
hautaki msee drive.
A drive ni mse labda kiatu sole imelala hivi side moja like awekanyagia daily.
Sasa ataiweka aje nini? Fuel.
Ah, hiyo tutachanga, tutaweka paybill.
Hiyo tutajua, hiyo atajua mbele.
But I think being offered maybe a car.
Hey, yani wanaume wanaofa mandai huku nje.
Were you tempted to say yes ama ulika?
Sasa ningeelezeaje mzazi wangu ati nime come home na
Oh, but
Da gari.
gari?
forex.
Hapana, unasema
Ni brand deal.
ni brand deal, una work na VW sahi.
Yo, but bado on the same note, so as people with partners, what are the list of Aya, Kibs,
Who is he talking about? Oh.
Mi niko na partner, siwezi kata.
mimi, potential partner.
Walai. Okay.
PP.
Buy back close. What are the list of acceptable gifts unaweza kubali from your homeboys ama your friends of the opposite gender bila cause friction kwa relationship?
Okay, mi
Biggie amesema simu fake.
simu fake ya
Sawa.
yangu inaweza kuwa, na najua hii ina sound wild sana. Kama huyo msee ni ugly, akimpea gift ni sawa tu. Sidhani kuna chance hapo. No, okay, kama msee unaona tu msee
Okay. Can you identify when a man is ugly?
I can identify
Yeah.
And you can identify when a man is fine.
both. By the mi na appreciatingi mi wanaume wako handsome, I tell them my boys hapa, na mi sina maboys wote ugly, all my boys wanakuanga handsome, na si ati
Hey, good question.
Okay.
nilichagua, it's just that I think ni ile energy tu, unajua.
I think men only like surround themselves with men they think are attractive, but you don't notice.
Ah, bana wewe wacha.
No, that might be real though. Ni juu unataka ka
But also, because even when all your female friends, you probably think they're bad.
So what are you trying to say, man?
Men don't befriend women they're not attracted to. To at least not like attracted to like nitakupea, but attracted to like unakaa smart.
Unakaa poa.
yeah.
Hapana, I would say no. Juu niko na mabeshte wenye si ati wamechapa, but yani friendship yetu ilikuwa tu because maybe tulikuwa tunafanya assignment pamoja, tulikuwa group moja chuo, tulikuwa daro moja, ni good vibes.
Hapana.
Me for me si lazima kuwe ati we ni mrembo.
But it might not be like conscious. Like you're just drawn to attractive people.
Well,
Ni ukweli bro, look at all of our like mutual home girls venye like ni buddies buddies like yeah, I think hapo ni, have you been like analyzing that ama that's just on the fly observation?
ni wa super. Okay.
Observing.
Na wewe do you
The observer, the noticer.
Notice.
But do you think it's the exact opposite with women?
Yeah, exactly. Like si hata wewe mahomeboys wako wengi lazima wakuwe handsome.
My homeboy is cute.
Hawezi kana msee.
My homeboys are cute. Shout out my homeboys are cute.
So as a boyfriend, I would have an issue if your homeboys were handsome.
Yeah.
Handsome wote.
Ningekuwa na issue nayo sana.
And you know it.
Yeah.
How is it called handsome, Oche?
So hiyo inamaanisha
Some of them are just good people.
Your homeboys listening to this, wait, am I the
so cause hiyo inamaanisha ni kama ukwe tu na jackets kali kali kwa wardrobe, lakini kuna hizi kadhaa tatu unapendanga ama moja unapendanga.
Kuna balance.
ile hoodie ya super?
Yeah, ile hoodie ya super nini. Lakini uko na hizi zenye unasemanga tu ile siku nitakosa, ile siku manguo zote ni wet, nitavaa hizi.
Nitavaa hizi.
So in the same light, maboys wako au mahomeboys wako, ile siku kutaenda vibaya, unajua even if you started something with someone haitakuwa mbaya cause anakaa poa.
No, but me, the homeboys I'm thinking about, hawezi nipea hata nikiwaomba. Hawezi nipea.
It's like a sibling.
Ay, hao ni kina nani? Are they
Hey.
Kalamba down.
Ai.
wanacheza ile timu ingine ama?
Kalamba down. Hawezi.
You think if they were given the chance, they wouldn't?
Chance.
Hawezi.
Ati hawezi.
Ati wewe ndo umeomba?
When unawashow yo, hi
Hawezi.
Mi hata
Jerome,
There's three specific ones.
ningekudea ucall mmoja wao sahi na ujifanye unataka kuwapea tuone kama, but hata
at the three specific ones?
There's three specific homeboys.
usifanye.
Hata ningewaomba hawangenipea. And I respect that.
Call them right now.
Call them ujifanye tuone reaction yao.
Call one right now.
You know what all of them are doing?
But don't call their name.
The first thing they do, they'll check my location. Udem ako wapi?
Hawajui hapa ni studio.
Hawajui ni studio.
Yeah, wajui ni studio, but they'll know they'll be, kuna something. There's no way they'll believe.
Ayuko si place ya kawaida.
There's no way they'll believe that genuinely nimewapigia kuwaomba.
So apart from those three, you're saying the rest, unaona ukiwapea chance wata
Si ati ni wengi, but I don't have as much faith and integrity in them as maybe the others. You get?
Yeah.
Sijui, kuna 50-50. If I caught them on a bad day, perhaps.
On a good day.
Okay,
On a good day, I hope they'd say no.
what's a bad day?
Basically, anybody that's in my FPL league should not ever be willing to give me. And
Big up, big up, big up, big up. Clock it.
especially if I'm above you in that league. Pia usiwahi nipea.
Ni kali, yani.
Wait, wait, so you play FPL? Kuna points ngapi sahi?
Mi yangu nilikuwa na 56, but nataka kuiwacha.
In total.
Nimerealize FPL inanipea stress mingi for something that's not
Alafu
Na inafanya usupport players si wa timu yako.
cause ni controversial.
Buddha.
Like timu yangu kama inacheza na inabidi nimeka Salah na tunacheza against Liverpool.
na kila mtu mwenye NYAWANGA amemshinda kwa average points hapo kwa comments, make sure umetuambia.
Oh, yeah.
By the way, wacha tuangalie points za NYAWANGA.
My total right now, 397.
Yeah.
Na hii game week imepita.
Okay, that's good. The past game week ulikuwa na ngapi?
86.
Wow.
80 shit.
Damn.
Hey.
Damn.
Damn, mi kwa 56, man.
No kugeria.
Ndo maana natoka hii kitu. Hata at some point nilisema ka kuna msee huko nje ako ready kunimanejia,
Nataka kukumanejia team.
No kugeria money.
tuongee bei, but I'm not winning anything unless ningekuwa na win hizo ma PS. Nasikia kuna kuanga na PS ukishinda or something like that.
Aye, but like Ligi ya Kenya, hey, bro.
Yeah, uko sawa by the way, uko sawa.
Hey, Ligi ya Kenya ni competitive.
How do you choose players? Do you choose them because they're handsome?
Yo, you were number one in your game week.
If I was choosing them because I was handsome, I wouldn't be performing.
No, kuna handsome players wana perform.
Kanani?
Haaland.
Who do you think? Hey.
Who is in your team?
Haaland si handsome wewe.
Actually,
Bro.
no.
Wewe Man City.
Who is in your team, by the way?
Last game week.
Uh-huh.
Yeah.
Who gave me the most points? So I captain Haaland almost every week. I captain Haaland. I'm so sorry, I'm a United fan, but I captain Haaland almost every week.
Fairs, fairs, fairs.
Big up, big.
For Haaland or for United?
United.
Ah, okay, good. Who gave me a lot of points? Mateta as a
Yeah.
Wa.
forward.
Acha kushow. Demongo akijua Mateta.
Saka gave me 7.
Yani una
And Saliba gave me 6.
Wow.
Wow, hiyo ni team. Mateta.
you watch football like that?
Oh, then Raya as a goalkeeper. I don't watch, I just use highlights.
How do you choose your players? Like, nani anakuambia?
Ndo nisema, ndo nilikuwa nauliza.
Usually I just use highlights, and then when you go to the app here, you get insights on every player that you'd want. So you just piece it together, and then I get advice. It's teamwork. It's teamwork. Me and this babe called Chep.
Data.
I'm about to start an FPL show by the way.
Shout out to Chep.
Mnakumbuka ile ilikuanga kwa DStv.
Yeah.
Nataka kuanzisha saa ya sandwich, so ya FPL.
Ilikuwa inaitwa Fanzone. Ambia wase wa sign up, tutaiweka kwa link. By the link itakuwa hapo kwa bio. Na kama uko hapa, make sure umesubscribe, umelike, umeshare, and also website yetu iko ready, www.thesandwichpodcast. Usisahau kuweka hiyo thesandwichpodcast.com. Unaweza buy merchandise hapo. Kanyawanga, mi niko naku o merchandise. But itabidi wendo uibook, then I'll pay. So ndo utumie website, si ndio?
Okay.
Na make sure umepost ndo watu wasiniite muongo, 'cause
Contract.
We even have
watasema
Sawa.
a new Halloween collection, yani
yeah.
Let me ask you, when did Kenyans start celebrating Halloween?
you'll be the one to.
I remember our aunties used to say ni birthday ya shetani.
No, yeah.
So Austin is a bit older than us anaweza tuambia, but I think the first proper Halloween bash started around 2014.
Zile za VM.
Yeah, around those guys who used to do the daylight parties. So they started doing the Halloween thing, but it was a bit bougie then. So they didn't used to take a big venue.
Yeah.
And no one dresses up in Kenya, baby. I only know one Halloween store. I think two. One in the hub and the other one in Village Market.
No, but you can DIY most of the stuff.
Like, sasa.
Mi naweza unda shetani mbaya. Mi sitaki ku DIY. Naweza.
But what if I want to dress like a traditional superhero?
Ah, okay.
Who's one of the traditional superheroes?
The Hulk.
Okay.
Si unajipaint tu green.
We already uko na the body.
Green.
Jipe tu green uko. Uko.
Big Show. Ntatoa wapi yo ngodha ama yo nguo mademu va?
Yo, kwa Wajaka wanaitanga Pielnade.
Is that real? You know, I think.
Usitake kujua what it means in Luo, but wanaitanga hivyo. But Halloween mazee wase wameanza kuicelebrate lately. Nimeona kuna so many events za Halloween zina happen hiyo time.
Yeah. Ni capitalism.
Well, yeah, I would say
Ama?
You know, the crazy thing is in the States, they're celebrating less of Halloween now.
that.
Like, there are less decorations in the house, nini, nini.
Juu ya budget iko ama?
And I think it's that whole Christian nationalism thing happening over there.
But I feel like us embracing Halloween just goes to show, I feel like events are getting kidogo greedy.
Yeah. 'Cause pia ma three steps zimekuwa mingi.
In what way? In what way?
Events are greedy. Like, think of your favorite event and think of it 4 years ago, 5 years ago. Can you compare?
Mine, can I name it?
Yeah, podcast ni yenu.
Jameson. I am so fucking disappointed in Jameson.
No, Jameson is quality.
'Cause hawajafanya any big hip hop event like
Really?
Yeah.
they used to.
So, Jameson this year, I think it's still happening on 12th December.
No, wanafanya more of hangouts hata zenye nimeona
When is it? No, it's actually, no, they're saying now it's like a proper Jameson the way it used to be. But now, apparently it's Amapiano themed. When in Kenya, we used to rely on Jameson for bringing the big hip-hop acts.
for hip hop.
Jameson is Jameson the one that was to bring Chris Brown?
Yeah.
Ama brought Chris Brown at one point.
Now, they brought 2 Chainz,
No, they brought Ty Dolla, ilikuwa Ty, Two Chainz ama Ty Dolla.
Oh,
Dollar,
Ty Dolla Sign,
yeah.
Walileta pia na CC alikuwa.
DJ Envy.
B.O.B.
But Nasty C huingia Kenya a lot these days.
Yeah, siku hizi nikaa, yeah, but all South African artists na feel nikaa wanaishi Kilimani na Kileleshwa.
Yeah, sahi mnaanza
Real.
Juu wana perform hivi, msee ako club Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
hiyo
Hata abukiwi ese.
Kama
Ese ina book Ghana, Mara the Scientist.
sino tunabook wase wao.
Me, the one I regret missing is Ali Kiba.
Ah, at Cavalli, yeah.
Aliperform Kavali ile kanoma. Aish.
May have beef with Alikiba though.
Mbona?
Does he know that?
Yeah, it's two side. Itakuwa one sided.
Alikuwa studio, alikuwa ofisi zetu leo, by the way.
No, actually, my beef with
Bado ako around?
Bado ako Kenya, yeah.
Alikiba is for, you know the song Makmuga?
I'd probably know if I had it, but like I don't.
Wewe Makmuga.
What about it?
So you know Makmuga, he was dissing an artist called Mr. Nice.
Okay.
Ah, najua Mr. Nice.
And as is speculation, bro, and I confirm.
Speculations. Speculation.
And now, you know, Mr. Nice was like the first crossover TZ artist who like dominated the entire Africa. But then, you know that the typical artist saga, like he blew all his money on babes and snow, went to SA, bought a Lamborghini, became bankrupt. So then Alikiba, when now he blew up, then he made a song dissing Mr. Nice called Makmuga.
Mr. Nice.
So yeah, because I feel like, why did you have to wait till he was down to start dissing him?
So now that's why you have beef with Alikiba.
Why didn't you diss him when he was...
Check you.
No, ni sawa, ni venye tumeona Paps ameingia. Paps, kuja ukae tu, kuja ukae. Juu hata mimi masaa yangu imefika, juu nafaa kuwa na catch.
Anza ku line up the next topic hata.
Nafaa kuwa na catch plane yangu. So hebu ingia tu hapo, pumua tu hapo kwa kuzo wako.
Catch flight.
Kana kuzo wako.
Family reunion.
So huku tumekuwa tukiongea vitu interesting, but nataka kuleta hii kwanza as I go juu mse wangu wa Uber Excel ako hapo down. So kuna hii stuff nilicheki ya hakuna bini leo. Nimeamua leo na keep it, najua na keep it short and simple and
Alienda Turkey.
Na unahema hizo ni stairs zimekuwa.
Buddha, you need to work out.
Damn.
You need to work out now, man.
Kwani kudinyana sio cardio?
Si cardio, si cardio.
My bad.
So mlicheki hii stuff ya wase wakieka, sijui kama ilikuwa crusade ama ilikuwa nini, Red Room. Wakristo walikuwa wamefanya hiyo bash Red Room. Nyi mnafikiri it's okay? Najua you guys of course don't go to church and all that, but wewe uenda church, ulitoka kwanza, wewe
Me on the church.
Mi bado
umechange hadi kutoka saa 2 hadi Sunday, sijaiona mseka. Big up.
mi ni religious bado, but yo man, kiasi siko ba, si ati nataka kujifanya overly religious, but na feel mazee vitu zingine wase Kenya wanadu wanacheza na Mungu sana bro.
Okay, yeah. Na Mungu sana.
Like na feel kwanza bro, turnover ya hiyo dhambi zili happen Saturday to like 3 4 am.
Akishuka sasa atachapa watu viboko.
Alafu uko na event ya church Sunday. I don't know man, like
Ama unarudi the same place ulikuwa Red Room ukipiga bash jana usiku na tei, alafu kesho hakuna tei.
so but so si ati hata I think ni a bigger, hiyo ni a bigger ni a smaller symptom of the bigger problem. Juu sijui kama mliona Pastor Kanyari akiita wasee wa nduthi kwa stage yake, akifanya
Kanyari ilikuwa nyama
Wachome nyama.
mabash, akichomesha mtu.
choma, alieka nyama choma.
So I think generally Kenya hawa wasee wote wako kwa TV wanacheza na God maze, watu wana
Hiyo ni kama kupack pork alafu uiweke ile sticker ya green ya halal hapo juu.
I don't. I'm of the contrary opinion.
yeah.
I don't think it's anything wrong. Reason being,
Una sound vizuri ama ni just sijasikia sauti yako siku moja?
Hey.
Oh.
We tulia jo.
Hey, pole pole.
Cheza chini jo.
Pole pole.
it don't take much with me, bro.
You know it's easy.
I'm easy like Sunday morning. Easy as 1, 2, 3, bro. It don't take much with me. I don't think it's a wrong thing. Reason being, I think over the years there's always been Christian convergences where people go and
Convergences.
Imagine.
you know, when guys
So as you continue, sorry guys, I have to leave nini itaniacha.
converge and then do the whole thing,
Sema bye, sema bye ndo alafu ndo uende.
Tuachie topics ama uko na hiyo list.
when guys, oh, so mmenifukuza hapa. Salimiana huko, buda, kwani ulikuwa umeshuta hii kiti ni moto? Kiti ni moto deadly.
Home of transitions.
But anyway, what I'm saying is there's always been situations where guys have gotten together to do these crusades and things like that. The only problem was the venue, right? Red Room is a venue. It just happens that during other events, alcohol is sold. But on this certain day, they didn't maybe sell alcohol. Purposes of which, under circumstances of which it is a Christian event, right? So mi sioni makosa hii stuff. It's just an establishment that runs a business. Niko sure kuna mapasta wanakuanga na maliquor store.
So mi sioni makosa yao wase kukutana na kubanju. Si kulikuwa na ule artist mwingine Mkristo alikuwa Mass House the other, like a few months ago.
Yeah, people thought that was weird too.
Lecrae.
Yeah, that was weird also.
No, Lecrae.
Ule Cray. I don't think it's weird. This just happened to be the ideal venues for certain crowds.
Mbona wasifanye church though, kwa church?
Exactly. Mavuno.
Churches are more than clubs even sometimes, I think.
Kiambu Road clubs zimeshinda kanisa.
Okay,
Cause hata tungewatetea tukisema ati hakuna venues, but event ya church kama tuseme like Mass House, a good number ni like 1200. Niko sure kuna church zinabeba wasee wengi kuliko that number.
Church ka zote.
No, I hear it, but also this is what, acha nikwambie. Hawa say kwani kila siku watashindanga church? Mko church asubuhi tena usiku tena bado mwende kanisa.
Okay, but nikuulize,
Unajua saa ingine pia wanataka hiyo atmosphere ya club.
you think Waislamu wanaweza enda kusali Mass House?
But also Waislamu hawana concerts. Waislamu wanakuanga na praise and worship.
Yeah,
Walai bro, acha nikwambie, hata Wakristo, hata kama wewe si Mkristo unaweza imba wimbo ya Kikristo hata moja. Wa milele, wa milele, nipatie moja ya Waislamu. Allah shenda zile bala, ili
No, you can't do that.
Bro,
Allah.
No, kunazo.
We get Arab money. Ooh.
I don't know, na feel ka
Tarab, okay, it's Somali.
They don't do praise and worship in mosques.
they do a bit. When they read the Quran and stuff, that's their praise and worship when they're reciting it.
See, they're singing. Yeah.
Guys, let's be serious. Like, you cannot compare those two situations. Yeah, only more of like, modest and it's two different religions and cultures.
Bro, but you know, doing a Christian event at Mass House is like Kirk Franklin akifanya show Magic City. Like your venue ni synonymous.
No, it's not even close.
Unajua Yesu alichapa watu kwa temple ya kuuza
Acha
Juu ya kuuza stuff, bro.
vitu.
nani ameuza nini?
See people, what are they selling?
Hakuna mtu ameuza kitu yote.
Kuma.
Anyway, so tulikuwa na discourse fulani hapo tulikuwa tunaongelelea. I mean, I feel like we all love Njerae, right?
Yeah.
Like tunapenda, I think tulijua Njerae akikuwa that sweet, mellow, ulikuwa unaita like girl next door vibes.
Girl next door vibes.
But kuna kuanga na kitu fulani Kibz huwa anashindanga akisema that every time an artist signs for a record label, kuna kuanga tu na vile tu, like that's not the artist that you know from that moment. Like okay, for Letter Word, the deluxe imetokea, and okay, personally nilikuwa na like mixed opinions about some of the tracks that zimekuwa hapo. Obviously there's a new song yake na Bensoul inaitwa Colors, and then there's I think remixes za some previous tunes wanaimake ikakuwa like ikipatia like that Unz vibes.
Nikali.
So do you think they're trying way too much to have maybe Njerae being played in the clubs?
What do you think kwanza? Before mi nijibu, wewe unafikiriaje?
Personally, mi nafeel hivo cause album yenye ilifanya aka blow out is unintentional. Unintentional ukiangalia like from the first track to the last track, it's just her ni like vile umesema girl next door vibes, dem tu ako mellow nini nini. I think the only hyper tune kwa that album I'd say is nini, The One. Kuna ngoma inaitwa The One and Sherehe. I think that's probably the second last song. But now in the new project, that's the Four Letter Word Deluxe. Like even the new song with Bensoul, nafeel wana try kumpush so hard akue played in the clubs. And kuna some artists like, I mean, si mbaya, I mean it's okay, like artists,
Mcompare, najua unataka kumcompare na nani? Compare tu.
my artists lazima wa evolve and stuff. But kuna, I feel, okay, maybe mimi najaribu tu ku gatekeep an artist that I liked way before, maybe akwe like a superstar that ako sahi, but na feel wanajaribu kumpush to a world that maybe mimi personally as a fan singependa. Like the way you were saying, like unaona sasa crowd yenye Njerae alikuwa nao kwa unintentional. Now I think that the guys who are now going to Zaituni.
Zaituni.
Yeah.
Your thoughts, Nyawanga?
You know, I feel like it's very hard for me sometimes to have strong opinions on music when I have little to no musical talent myself, maze. So like me naweza sema, ngoma ya sahi, could I do it better?
Boro kona masikio we ni critic.
Absolutely not. But like as a consumer, You know, the thing is, I think we'll have different opinions because you discovered Njerae like kitambo.
Yeah.
Me, I was among the group of people that found her when she went like a bit mainstream. So I'd understand why she would want to maintain the audience she captured when she got mainstream. And yeah, that means having to evolve. And it just can be unfortunate when you discovered someone for a certain type of sound and then their music evolves. You just have to hope that the evolution came as something they wanted and something they wanted to try, experiment with, not ati, hii lazima ishike in this context, in this situation. But I get what you mean, because at the end of the day, you're looking to, like, Kenya is a gig economy. If you want to make money as a musician, you're not using Spotify streams and Apple Music streams. You need to book gigs.
Yeah.
And gigs, you have to have songs that somebody wants to hear outside when they are a bit tipsy.
Club bang.
Me, I don't want to cry in the club. Like, I have, but singetaka kurudia. You know what I mean?
Yeah.
So the music you discovered her for at the beginning, was it like music that would push gigs and sell gigs? Because it's like the event space is very saturated.
True.
You have to make sure the person you're bringing to a gig is going to pull the numbers you want. So yeah, I'd understand if it's changed. I just have to hope that ni yeye alitaka ichange hivo.
Fuck, na feel kama umeinvalidate kila kitu nilikuwa naenda kusema.
Yeah, kitu tu nataka kusema.
But wacha tu ni stima, ni go ahead, ni kama sijasikia kitu umesema. Yo, first let me preface this by saying I think Njerae ni the best Kenyan artist to come out in the last 10 years. In terms of sound, vision, nini.
Absolutely not.
Who's it?
That's my opinion. Wacha nimalize. Na feel kama ni the best thing to happen kwa the Kenyan scene.
Ndio nataka kusema sero.
And I really like how she's always been fine as fuck, but ameiva zaidi, sijui kama naweza explain. But I'm not gonna lie, the new songs zina hit ka shit, zina bamba wase, like venye umesema, like guys who knew her when she's already mainstream. That new song with Bensoul is catchy as fuck. I might not like it, but I find myself nashinda niki repeat pia mimi, like nikioga niko like, oh shit, nashinda nikiimba.
Sasa ni watu wanafanya content nayo TikTok.
Yeah, like it's done what it's supposed to do. Granted, I liked her when she was making more slower songs.
Yeah.
Yo kaya Beg For It. But when you may explain, ina make a bit more sense. Because I would prefer kange baki yo lane ya neo soul ya Kenya, that slow R&B nini.
But Beg For It ni fairly new. Una, like you're talking about
Not
Yeah, Beg For It.
Beg.
like pre-Beg For It, like that sound.
It's fairly new, but bado ana maintain.
Beg For It is not even last year. We went this year.
Early this year, yeah.
No, like that sound,
But ana main, yeah.
Yeah.
that you know, that not a club song necessarily.
No, you know, of course, I think with Njerae, guys
But ameiva ka shit. Alikuwa ameiva, but ameiva times 10 sahi.
Beautiful woman.
walikuwa na expect
Amazing babe. Where big you are.
Hey. Pops, huh?
guys walikuwa na expect Akisioni vibe. It's how, you know, Nyashinski has the now you know vibe around his music, and you know, you create an identity around a certain type of sound. Khaligraph, I think very few artists have managed to be versatile extremely in this country. BN being one of them.
Yeah.
Bensoul.
Bensoul being another one, you know. Of course, now Njerae is trying, which I like the song that they did with Bensoul. Of course, you know, Bensoul is a super, super, super artist. That is why he has carried that song. So the versatility is easily embraced because of Suda's presence, right? But at the end of the day, Njerae, this idea yenyewe, mi sielewangi vile labels work na nini, maybe wewe unaweza tuambia juu unajua siku hizi
Just arrived. Just arrived.
umekuwa mdosi manze, life yako imebadilika. Sasa nyinyi watu wa labels sijui watu wa labels mna operate aje, but you get the whole idea of like, oh, what is labels are forcing you to.
We thank God.
I don't know how, if they do that, do they actually make people do that?
Bro, jo, label, the main thing ni wameinvest do kwako.
Kwako.
Lazima warecoup hiyo pesa. So hata ni kufanya uimbe ngoma zenye ungeidhani utatoa.
But it doesn't mean it has to be an unhealthy practice. It's like investing in anything, maze. But I definitely, labels, or at least some labels, can be very problematic. Like si kitu tumesikia sahi, even like international stars, they get into crazy labels. But kuna dem niliona TikTok. Even I didn't follow the story. She talked about how she had escaped a label she signed for in 2020 during COVID. Like she was freed from it this year. But I can't remember the rest of the story. Nitatafuta niwashow.
Which baby is that?
Hata si tunaenda kuanzisha Sandwich Records, CEO wetu ni Nyamita, tunapata 90-10 split, 90 ni yetu, 10 ni yako.
I agree.
Tuna own, yeah, tuna own yote.
We choose the marketing. Tuna own catalog. Tuna 360 deal kama walikuwa wanaitaja last death row.
Hadi mtoi wako akitoa ngoma tuko na rights.
Tunataka hiyo ngoma.
Yo.
Tukiamka leo tuamue ngoma yako no theme song ya podcast.
So guys, as you know, recently the country suffered a huge loss. RIP to the GOAT.
Greatest Kenyan to ever live. Not even, he's the greatest Kenyan.
Yeah. To ever live, arguably the father of devolution.
Not arguably, he is.
No, he is the father of devolution, a lot of the rights we enjoy. But now, from the entertainment aspect angle, so artists were releasing tribute songs. Shout out to Okello Max, he made, I think, oh, sorry, Costa,
Costa. Okello Max dropped a song.
Costa.
Oh, no, Costa.
pole, Costa.
Yeah.
Alitoa ngoma bro, ataka uelewi lugha, pia uko emotional hapo.
That's why he's the GOAT.
So then, I don't know which creator it is. Sijui kama ni huyo fala anaendo, sio Cyberbill. Oh, it's that idiot. YY. That is that idiot who's supporting the cyber bill. Fuck him. But so he made another point, juzi. He was like, why aren't Kenyan artists collaborating on a song together for Baba? Alafu Bien akacomment, kuna wase, hey, hata Baba afufuke ndio tutatoa ngoma pamoja. Thoughts?
First of all, Bien needs to stop commenting on everything. This guy is a but ananibamba. Because I want to try and get him on here. I met him at an event. Actually, back he was at the Kodong Klan event. Tulikuwa na yeye nini?
Oh, yeah.
The Bakone the day before.
Ayo event ilikuwa noma.
How was it? How was that event?
Ngonona ama Kodong?
No, the Kodong Klan one.
I wasn't at it, niliona snaps nikasema damn.
Wewe ulikuwa, how was it? Ebu?
Let me finish first and then let me get back to that event.
Oh, so
First, of course, it is we're experiencing quite a lot of grief. I don't even think 7 days of mourning was enough. Should have been given 30.
Isha, isha.
Should have been given 30 days of mourning. Yeah? Yeah, 7 days over. But we should have been given 30 days. Also, Baba ametukosea sana hii mambo yake ya 72 hours. Ulikuwa kwanza tunataka tufanye tour kila county na mwili yake.
Hapana, kuna watu kwa hiyo gava
Viewing, viewing, viewing.
Bro, you saw
wange exploit sana.
Do you know who this is?
Bro.
what he was being done for his casket in Kasa, bro. Karibu waifungue, wai whoa.
But let me tell you, again, kwanza now, you see when you guys are comparing if Muslims would go and Christians would go there, ni the same way Wakikuyu walikuwa wanashtuka sana vile watu wanalia.
Hey, that's not my culture.
Do you know that is nothing new, Shags?
Zi, mi hata
Uko uliza watu wa ushago kwetu.
si,
Watu wanapiganga nduru kwanza, hii ni jokes.
Nduru sawa, but kufungua casket, bro.
I think
Hizo vitu, it is the culture is built around hooliganism.
zi, mi hata si, I think Baba alikuwa right kusema hiyo kitu ya 72 hours juu.
No, he was right, lakini bana ametukosea bana.
Zi bro, gava na inge exploit kifo mse, wangepeleka, God forbid, wangepeleka mwili yake to Ayaford county zote bro.
As it should be. That is fucking Baba, bro.
Se ni wa na wangetumia for political mileage. I think alitaka tu story yake ishe mapema.
Let me tell you, Baba has built his life and name and legacy around politics.
Ishe.
It is very difficult to separate politics from him, even in death.
You can't. You either loved him or hated him, but you knew him.
You cannot. You can never. In however much you want to, even if you hate him from the bottom of your heart or the heart of your bottom, if you want to discuss Kenyan politics and Kenyan history and Kenyan legacy, you will never, ever, ever in your sane mind leave Baba out of that
You can't leave him.
The Odinga name in general, actually.
discussion. Okay? Yes. This is the greatest Kenyan to ever live we're talking about, okay? There's not been one Kenyan who has lived better than Baba, who has done much for...
Well, Wangari Maathai ni wako equal.
What? Wangari Maathai can never be half the human being that Raila Amolo Odinga was. Half.
I mean,
Okay, yes, she did her part fighting for the forest and everything.
handshake.
Alipigwa na panga hapa nini. But Baba alikuwa detained, bro, without trial for time.
But bado akafanya, like, he's a political bed hopper.
Like, yani mwanasiasa bado.
Rest in peace, Maze, but he was a political bed hopper. You can't form a coalition with every existing government and still call yourself the opposition government.
And as every politician is. Okay? Let me tell you, this is, politics is a game. It is bigger than all of us. It is bigger than almost, it's actually bigger than the country because it is what, I mean, plays a part in the whole running of the country. I can never, ever blame Baba for jumping ship. Reason being, me, I'm telling you, Baba could go get in bed with fucking Netanyahu for all I care. Reason, he has earned Every possible right to do whatever the fuck he wants in politics. And he is validated in whatever decision Baba ever makes.
See, that's a cult. That's a cult.
But the same freedom of speech he fought for us is the same one pia tunaitumia sahi kusema like, yeah, as great as he was, I feel like his legacy was diminished by his last couple of years.
Yeah.
Like, because
For sure.
Then if his legacy was diminished, you cannot say it was diminished.
no, it's not diminished wholly, like just a bit.
Let me no okay. However you choose you want to deduce it, you cannot say at yo because Baba now got into bed with Ruto now, oh, sasa nini yake. Si mngesema hivyo basi 2018 when he got into handshake with Uhuru.
Oh, we did.
We did bado. Si hapo ndo wase
We did.
Juzi si mlikuwa mnasema ati legacy yake ingeharibika kama ange work na Ruto.
walianza kunini.
No. The problem is when he does it in every successive government. Kuruka ship once, we can say there was a political...
Sio kuruka ship. 207, 207 was no, let me fight.
That 27, no, 27 is understandable.
Let me fight for my king.
The country was literally,
He's completely validated. He needed to.
No, but he was part of it.
That was his win, okay?
yeah.
He campaigned for Kibaki.
That was his win. That he campaigned for Kibaki in 2002.
Oh, 7.
2007.
Oh, yeah.
You were not even born
But...
No, 07, 07, no, 07, no, 07, you understand.
when he campaigned for Kibaki.
The country was literally on the edge of disaster
And you don't feel like he played
Now let me
kabisa.
a role in that?
tell you
I know he definitely.
why I think 2018 was needed. Bro, me, I'm telling you, Nyanza was so sidelined in operations of this country. Hadn't Baba gone and spoken with Uhuru and then started running things a bit, manze, there's very many things that these guys come from Luo Nyanza, they can tell you, bro. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Even Luo politicians are not being listened to. Bro, juzi, last weekend I was in Meru. Brother,
Ulienda hadi kwa doorstep ya mtu kuna barabara.
kwa bedroom kuna lami. Kuna roundabout jikoni. Nakwambia hao watu, it is different. Na bado inaendelea. Kwanza hapo hiyo area ya State Lodge Sagana nini, sasa iko a bit giza, but kuna ma constructions zinaendelea hapo ni nini. But manze, kuanzia huku Makaratina mpaka tu huku Nairobi ni kama mko expressway.
Unajua na kuget, oh, hizo.
So Baba needed to do it, of course, now for the a bit Luo Nyanza to also get a bit of development, which then happened. Then came the 2024. Do you know, fortunately or unfortunately, the agreement with Ruto created a lot for huko ma area zetu. Kuna ma bills za watu wa mashuga zikakuwa waived. Ulisikia hata juzi Mutahi Kahiga au mjinga akinini.
What about your Gen Zs, your fellow Gen Zs, bro?
When did Gen Z?
Let me finish. Let me finish. We.
Juu hizo, si hizo stuff.
Wewe si ni Gen Alpha?
Where?
Wewe na mtoto Austin same same. I'm saying kuna vitu pia zimecome along with it. And it is unfortunate. It is very unfortunate. Of course, then there's some tainting that happens in certain situations. But that, in as much as it's very wrong, which I also don't agree with, but we also cannot let it override Baba's overall legacy. And I was having this discussion with Austin when he said, Austin was like, of course, towards his last days, towards his last one, da, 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 there was kunele, who boys him like, nini, nini, nini.
It was a bit shaky.
But when he dies and you actually think about it, let the man rest in peace.
But my mom cried for like 2 days straight when he died because she was saying ameshinda akivotia Rao all elections. Like anasema tiana kumka time mlikuwa mnaogopa kuongea about siasa hadi ndio, hadi so like when Rao fought.
GMO.
But me, I'm trying to tell her that's the history you remember. The history, unfortunately, most of my age group is gonna remember is him siding with the oppressor. Not that it takes away anything that he achieved, because he still did probably the most that any Kenyan is gonna do for Kenya ever.
Kuna hii tweet uli retweet that you can sleep with 1,000 beautiful women, but the day you sleep with one OG.
You're a good fucker.
You're a good fucker. So of course, yeah, kuna vitu zitakutentia image. But let us also not let history go into waste the things that this man has done for this country and for us.
Yeah.
Wacha baba itwe baba manze. Baba alikuwa anatupatia holiday tatu in one week.
The most inclusive politician ever.
Baba alikuwa anatupatia holiday Wednesday, Thursday na back to back. Mpaka wewe unajua kuna vitu zingine huwezi fanya nchi kama wewe si mtu mwingine. This is the greatest Kenyan ever. Baba alijiapisha na alikuwa free.
Huh?
Baba yani 2023 alikuwa anaamka anasema sasa jo story mjue weno Thursday na Friday hakuna wera.
Yeah.
Bro, unakumbuka ile
Mi kwanza he saved me because that time is the time I was working in Kisumu. Jambo Jet alikuwa anashukisha bei mpaka 4500.
wacha bro, unakumbuka tukiwa campus ile kitu ya maandamano Mondays, hakuna kitu inaendelea Monday.
Bro, oh boys alikuwa mwenda. Wewe unacheza na Mi si nilikuanga Kisumu hiyo time ya 2023 maandamano. Manze wasee walikuwa na chizi. Alafu Kindiki hiyo time alikuwa waziri wa interior, anasema ati we know who's behind this, we are going to arrest them. Wewe mniambie nani anaweza shika baba? Hata mkimshika mnamweka police station gani? Zitachomwa zote nchi.
Hakuna.
Wacha hata kumshika, polisi mgani ataenda kumwambia you under arrest?
By the genuinely.
So
Ati yule polisi sasa anaenda kushika hivi baba, ati sasa wewe kuja na nani? There's certain levels in this life you get, you are bigger than the country.
On that note, kuna kitu controversial ka shit nadai kusema, but hii ni but hiyo happened US. So unajua US saa zingine msee akidedi, most of the time ni either mtoi wake ama wife wake ata inherit political seat yake. Saa ni nepotism, but political nepotism. Bro, hii ni wild as fuck, but Lang'ata ijaikuwa na MP na perform since wa split Kibera na Lang'ata. Mbona Winnie asirun for MP wa Lang'ata? Fuck Jalango, umsafanyangi shit.
Hapana,
No, see, in Karen, see, you know nothing happens over
001.
wachana na Jalas huku kwenu.
there.
Yeah.
Ambeona msijisi hata mmewekewa lami
Wapi?
huko kwenu.
Asi tumekona lami for a bit. Asi tumekona lami for a bit. But I don't, does she have a political career in general?
No, let me
She's an EALA MP, East African Legislative Assembly.
East Africa Legislative Assembly. East Africa Legislative, but anyway,
Akuje mazee arushe kofia yake kwa the ring.
unajua alipiga speech akasema, "I'm ready to come home."
I hope sika CS, please, sika CS, please.
Yeah.
Acha nikwambie, this is my thinking.
Kuja tu serve the people, usiserve WSR.
I don't think WSR will remove akina Wandayi, Mbadi, Joho from office now.
No, you can't.
Mbadi kwanza.
He can't do it now. You know it is very insensitive to do it now.
I don't think he'd ever remove Mbadi in general.
Mbadi has tried. But someone like Opiyo Wandayi nimekuandikisha ukisema alipost picha yake na baba juzi kama ati hiyo ndio CV. But you know there's someone like Oparanya. I don't think Oparanya is of any political value to Ruto.
Clearly Western imeenda.
But imagine, no, because there's some of them that are very easy to buy.
You know,
You know what I mean? Doesn't really matter about where the alliances were.
There's people who should start watering their heads for the shaving. One,
Sakaja bro, our governor.
no. Who is our minister? Who is our minister? Who is our minister for East African Community and Regional Affairs?
Yeah, whoever, oh, that lady that round, pia wewe unapewa yeah, kiti yake inapewa Gideon.
Anaitwaga Beatrice Moe, si ndio? Ah, who is our minister? Who is our minister for industry?
Wow. Hiyo sasa Raila Odinga Junior.
Former governor for Laikipia, Lee Kinyanjui.
Sure.
Kuna wasee manze sahii wanafaa kwa shaking in their boots. Juu anytime Cheska inapiga U-turn, bendera inatolewa kwa gari.
Yo. Unajua walini approach mazeni kwa CS wa tourism. Nikakataa. Mwa mnacheka?
On what merit?
Nani alikuwa no, nani
Ati on what merit?
Nani alikuwa approach?
alikuwa approach?
Si Faruk alinicall akaniambia, yo, hebu ingia Owizi.
Oh, Njuguna wewe.
Kwanza alita Owizi ndo nikajua ni real. Akaniambia, bro, nimekuwa nikikusikia kwa podcast, wewe ndio ulisuggest ya Nyamita ende Thailand wapi? Nikamwambia, ni mimi ndio umwambia mahali ya kwenda trip. Akaniambia, bro,
So why would he advocate for people to
No mwana
si juu mimi najua
travel outside of the country?
Thailand.
kupeleka watu mahali. Akaniambia, bro, wewe nakutrust sana.
Iya leo ambie huyo Praga apunguze kilo.
Akaniambia kuwa CS wangu wa tourism
Apunguze dose.
Wake, so si wa country.
wa Kenya. Nikamwambia, bro, mmechoma. Unless I resign to run against him ka president. Haiwezi.
What's this nigga on about?
Si Nyamita anafaa kurun for preso 2027.
Hapana, siwezi run.
Umefika 35?
Ataanza na MP.
That thing was removed.
Oh.
That mi nitarun 2047.
Ataanza na MP.
Yeah.
Preso.
Sele Rigathi amemaliza term zake. Do you guys know I will vote for Ruto 50 times before I ever give Rigathi Gachagua my vote?
Why?
I hate him so much because I remember how he was speaking when he was in office.
Why? Oh.
I remember how him and his team of akina Senator Methu, they used to castigate Luos.
Kwani haukusikia baba nani Ruto akisema unaita mtu baba kwani hamna baba kwenyu? Sasa mi sikuwa na baba kwangu, but
Hata mi sina baba kwangu. Is it a mistake?
Mi hata baba yangu alikuwa anamuita baba, sasa mi nafuata tu. So, you grow up hearing this, like in Luo households, you grow up worshipping, like from as a baby, unajuanga tu baba is the truth, the light and the way.
Way.
so I have a bit of a political question for you though. Do you think ODM is gonna survive?
Yes, I think so.
But not for long.
No, they're going to survive. This is why.
Thoughts, Nyawanga ama?
I think it'll be integrated into the current government. It will never be as strong as it is.
Because already tunaona like kuna split, kuna wase wana
Who would even take it over?
Of course, sasa unajua sasa saizi tuko na the only Gen Z from Siaya County is in charge as the acting party leader.
Kalonzo.
Oh, Oburu.
Oburu Odinga is the only orphan in his family. And the only Gen Z from Siaya County. That is for starters. Of course, you have Wanga as the chairman. Shaledi, sorry. This is my thinking. WSR pia yeye mwenyewe hata hawezi kubali ODM ianguke sahi. He needs it more than ever.
What?
Because now that Baba is not around, you want to inherit the loyal fan base that he
2027.
But I feel like he's a bit too far gone.
left. Acha nikwambie, already from the respect that Baba was given by the state during this funeral, the mileage that it has given the government is unheard of.
Do you think that's gonna carry over 2 years, like venye economically vitu zinakuwa tough?
That is why he needs to keep on trying to keep these people in his corner.
No, but you know what will work in his favor? 2027 AFCON.
AFCON.
By the time Talanta Stadium is finished, because I saw how people reacted to Chan ati 1.5 million wameshinda. If you bought that easy, now imagine AFCON.
Kwanza mnajua nani anakam kustream Kenya AFCON? Speed. Alisema anakam nini? Alisema anakam, yeah, aliconfirm, alisema kwa stream, alisema anakam Kenya.
Confirmed.
Akusema Kenya, but alisema anakam AFCON.
Then in the next year. But alisema anakuja Africa December.
So alisema ati ita carry over to hadi AFCON yote. Yo man, I was very cynical about AFCON at first, but na realize say in a once in a lifetime
This stuff ni big
Yeah,
opportunities.
even for the general economy of the country, bro.
AFCON is big.
Cash inflow ni mwenda. Hotels, transport industry. Kwanza Uber watakuwa hata anakupigia anakuuliza
Wow.
Wow.
unaenda wapi, unaanza kumwambia kwani hujaona hapa? Anakata.
Ati ni how much?
Ati ni how much, unamwambia kwani hujaona hapa? Hana hata time ya kuargue na wewe. Biz itakuwa mwenda na ni 24 hour economy.
Wow.
Imagine the BNBs around Ngong Road, bro. Nairobi too in general.
Aya, mategi matenje zinaenda kuenda kuenda.
Wow.
Bado una simu?
Hujapona?
You deserve it. Wewe libiwa simu
Alishapona,
Wait,
Blancos.
alishapona.
so
Don't ask you for the worst reasons.
yeah.
You deserved it.
Hey, hey,
You deserved it.
You deserved it.
hey. AFCON, AFCON.
Yo, by the way, so since tuko na Nyawanga hapa, are there any details about Soulfest unaweza tupea ama like some hype around Soulfest? Juu nimeona lineup, the lineup looks crazy.
You like it. I was apprehensive about it like initially because I'm not going to like kuna watu wenye nilisikia kwa the planning meetings because it's a very dynamic set. It's celebrating Kenya's past, present, and then people who will take over in the future. Now people like Njere. So mtu kama Necessary Noise nilijua kwa ofisi, but then it sent me on like a deep dive into Kenyan music and it made me really realize hawa watu wenye tuna celebrate sahi, they would be nothing without those guys.
Yeah.
Like mtu kama Toxic got a platform from rappers wa kitambo. So it's very interesting to see how sound has integrated from one person to another. Redsan mi nilidhani ni Mjamaica, kumbe ametoka Buru. You know what I mean? So it's been really interesting to see. It's been really interesting interacting with their teams. These people are for real just people, except Khaligraph. Khaligraph is a essence. He's a spirit, he's a movement. But itashika sana.
Is him.
Hey, hey, Khali's him.
Whatever Luo Nyanza is doing for this country is unimaginable. Byron, Raila,
Nyawanga.
Nyamita.
Nyawanga Nyamita.
myself, Nyawanga anajaribu bado, unajua ma Gen Alpha tunajaribu kuwasaidia wa grow.
Oh, there's this new artist. You come okay, amekuwa on for a while. But ameanza kupata waves at the moment. Anaitwa LC Wameo.
Hiyo ni bro.
Yeah. LC Omeo, yeah.
Yeah.
Kuna hii ngoma inaitwa River Nile.
Yeah.
Ah, ni mbaya.
No, she's dope.
Ni mbaya.
She's dope.
Mi kuna umsanii, sijui ka ni Iani ama Iliani.
Yani
Yani.
Yani.
Bro, that nigga is hey, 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 hey.
Donjo Mabe. Ule boy unajua, lakini ule boy ameangusha mahits. Alafu ni zile like non-conventional hits.
Yeah.
Furaha, kulewa na marafiki. Bro, but unajua there's a whole demographic that loves those songs. It's how people like akina Willy Paul, Bahati have ended up making so much money with making such shit music.
That track you can't escape it.
You wonder how.
No, but then they also played the industry at the right time because they were more than musicians, they were personalities, like the Bahatis.
Yeah.
That's an empire.
No, but you know the Bahatis came as a result of them being of in fact, The Bahatis became because Bahati had become such a big artist.
Being big.
Bahati performed at Jubilee's 2017 thingy.
Yeah.
Bahati then now started dating this girl called Diana, and then it became, oh, there's this Diana.
Yo, but I feel like Bahati wouldn't be where he is without Diana. Bro, that babe, as much as people criticize her, she is smart as fuck,
Bro, did you see the video? Did you guys see the video?
Why do people criticize her?
bro.
Which one?
Of, oh, una simu.
See, people just hate on her generally and shit.
So, kuna video amepost juzi ya Bahati wanakula, then Bahati anamwambia, "Nimechoka kukula."
Umbwa.
Oh, namtemea.
Diana anaweka ugali na mboga kwa mdomo, anachiwa, alafu anamtemea kwa mdomo.
Content.
Real lovers.
That's me and my babe.
Disgusting.
But at disgusting.
Real lovers.
Why is that disgusting?
Maybe like liquor, but food?
Mbona ufanye hivyo?
Yeah. Kwani we don't love each other?
Kama mnatembea na pombe, mnakula na diaba.
Yeah, but
Sasa useme ndo tena mnataka kujifanya ndio staple ya nchi. Acha watu watembea na sembe.
Pombe ni sawa. Kutafuna, aya, bra.
bro,
Salivary amylase.
people are looking at each other's booty holes. I don't think kutembeana food.
No, you are licking at the other people.
Yeah.
Sisi tuko celibate.
Bro, but anyway, you see, like yeah, the Bahati's, bro, Bahati did so much for his music. So then I ran for office, of course, in 27, even 22, right?
Akafail 22.
You can anyway. But then now you see, pia music ina transcend. Angalia what Kodong Klan are doing, man.
Yeah. But mbona siku hizi hakuna gospel events? I don't know kama mnakumbuka.
Si ndio hizo mnakastigate yenye ilikuwa Red Room.
See, no, there used to be something called
Zi.
Groove Awards, TSO,
TSO, Totally Sold Out, na Groove Awards.
Hii yenye ilikuwa Uhuru Gardens juzi ilikuwa gani? Ilikuwa no, it was going on for 3 days.
Rema Fest.
Hizo I think hizo ni cultish.
Rema Fest ilikuwa dead hadi Masango alienda.
Hizo unajua ni wasee wana preach. Kitambo ilikuwa like TSO
Walikuwa
Walikuwa
ilikuwa,
wanaimba, wana dance.
mangoma. Buna ilikuwa concert.
but kwa nyie mkumbuki TSO, I think you
Mimi sikuwa enda TSO.
No, oh,
nyi mna
Mimi nilikuwa naendanga ma
and actually ziko.
na group unakumbuka what Crusade?
crusade time tulikuwa tunaishingi Emba. Wale wanakujanga, kulikuwa na makanisa zilikuwa zinafanyanga ma crusade hapo, inaitwaje hii place?
Yo,
Karibu na hii roundabout ya Embakasi Police Station.
acha nikwambie, my fellow podcasters wame get it out of the mud. Huwa anaenda za Prophet Owuor, Kibz alikuwa anaenda za Prophet Ezekiel.
Kina Kibz, unajua kama Mama Kibz alikuwa anataka kuuza shamba wape
Ezekiel yule wa kunini.
Yeah.
Yeah.
Prophet Ezekiel. Kwanza Ezekiel nimeona kona concert Kisumu, wasijaribu kupoteza watu wetu.
Ishaanza nilio.
Watu wetu wameisha, haki ya Mungu.
Wow.
Maze,
I want to tell you guys, Kodong Klan at Mass House gave the best show this country has seen this year.
Can't believe I wasn't there, man.
This year, I'm telling you, it's the best show this year.
how was it? How was it?
It was so good. They did, so me, I got in a bit late. So they were doing like a first set of like individuals, individuals, kidogo, kidogo. Then now there was a second one of Kodong Klan, but in between kuna ma artists na mangoma zao zao. Those guys did, I think, 3.5 hours of straight bangers.
That does.
3 hours at minimum.
Uzuri ya nani Aisha Mo Aisha who record like concert anakupea. I was like, damn.
Bro, ilikuwa show ingine deadly. Design yenyewe. Ah! Walai barikiweni. As in tuli, unajua the night before I'd gone for Gondwana. Me, I don't like Gondwana music. I just went there because my friends were buying tickets. Nikasema, mi naye FOMO, FOMO,
Bye.
Vibes.
FOMO nitaandika mbaya. Na mabad bees. Ukiona vitu ama demo alikuwa amevaa huko, haki ya Mungu.
What? Let me tell you about Gondwana, guys.
Ooh.
Up to, that was 2 weeks ago.
Yeah.
Up to now, I'm still discovering things about that night. Up to now. Umse ameingia hapa akaniambia ati nilikuwa na Gondwana hukusalimika walai we met. That's my bro.
Aka kalikuwa matings.
Wa hadi mtu ananipost.
Takupiga head hadi ushangae mbwa.
Udem alikuwa amelewa sana Gondwana, unamjua?
Tropicals.
But of course kuna wase walikuwa na share zile macolored sweets. Sijui nini, nashangaa hii ni Panadol gani ya green.
Tropicals.
But anyway, so me I done Gondwana, but Gondwana I just went for vibes tujua wase wanaishia nini nini.
Anamwana kichwa kwa concert.
Kodong Klan I went because I like Kodong, like I like this, that's my shit.
Yeah.
Bro, didn't I have a time? Daily dance. Na ikaisha, nikaingia tu kwa gari, nikadrive, nikarudi home, nikadoze. It was so nice, as in, and then so many things just happened the way it should. Like kuna vitu zingine hawezi repeat. Ka Bien alikuwa kwa show, Bien alikuwa upstairs, anapiga tu drink ni nini.
Yeah.
Extra pressure ikaanza, Benson alikuwa anafaa kuperform solo.
Akam.
Charisma akamwona, akarusha mic huko upstairs. Msa akashika akapea Bien. Bien anakuja anaimba na akona tumbler. Akaimba, unajua kitu kama hutai repeat tena, like it's so spontaneous and in the
Yeah.
The next one would be planned.
moment. Akamaliza, alafu amaliza bro, lakini Bien has serious motion. Kuna time sasa walikuwa wana introduce like wasa wako nini, waliita Bien Koere akakuja hivi kwa balcony kugotea wasee.
Akona aura.
Ushaangalia hivi crowd iko chini, kichwa kila msee iko hivi. Like ile nduru ilitoka Mass House hata ilikuwa louder than after vile Kodong Klan walikam, ilikuwa mwenda. Awala wasee ule boys ni mbaya.
Is Bien the biggest artist in Kenya?
Yes.
Yes.
Yeah.
Africa?
Yes. I agree. Who's No, okay, maybe not
Bana,
In terms of
Rema.
Kenya is
numbers.
Not bigger than Rema.
numbers, Burna Boy, Rema,
Rema is the biggest artist in Africa right now.
Wizkid.
Ayra Starr, Tyler.
Burna Boy. Burna Boy.
Well, but is he the biggest artist in Kenya?
Yes, hakuna artist mwingine.
Yeah.
Is it not
Unataka
In terms of
Samidoh?
kusema
numbers.
Numbers si Samidoh.
Kuna hey, udem
na
Numbers si Samidoh.
anaitwaje?
Oh, Esther, the one who made the nini, Nzao. What's it called?
oh, Sophia Nzau.
Sophia Nzau.
Sophia.
Okay, if it's numbers wise, then probably Sophia Nzau. Yeah, because
And cultural wise, I really think Samidoh might be bigger than Bien in Kenya.
Prince Indah.
Hata mi sijui ngoma mbili za Samidoh.
But Bien is in like top 3 Kenyan art. Okay, top 2 Juni.
Top 2.
Basically Bien na Samidoh. Nyamoni hivyo. Amonika
No, actually,
Unajua ngoma za Samidoh?
ngoma za Samidoh venye zinakuwa our moms and shit. Their generation.
Samidoh akona how many monthly, akona how many monthly
Mamangu ni mzungu.
Oh.
listeners?
Samidoh. I think we use Spotify.
Yeah, we use Spotify.
That's gonna be a bit unfair, but let's use Spotify.
I don't tuangalie Spotify.
I wish there was a Radio Africa, a Radio Jambo music app to honestly. So is Samidoh on Spotify? I'd be very surprised.
Ako kwa Spotify. I'm sure.
Sami, wewe unajuaje? Oh, your babe was Kikuyu.
Hey.
Sorry.
Which one?
So Samidoh.
Uzuri mic yako ilikuwa off.
Acha nikwambie, mliona dem wife ya Fidel ni Mkikuyu. My wife must come from the mountain.
So Samidoh has, hapana, hii si accurate. Samidoh has 4,234 monthly listeners. And it's
Unauliza niimbie ngoma moja ya Samidoh
Sorry.
Hebu
sahi.
and so bien.
angalia Willy Paul.
Angalia Indah.
Aka Prince Indah, angalia Prince.
Wili wili wili.
Oh, Prince Indah, sawa, sawa. Yeah, na make more sense.
Indah ni cult.
Hey.
Oh, achaneni na Indah.
Wow. Prince Indah, 63.6K. Yo, ama ni wasi wa Central wana Spotify. What the fuck is going on?
Wako YouTube.
Bro, umse anakaribia Bien.
But no, YouTube. Hebu angalia YouTube.
Oh, YouTube. Ah, Biggie, nice.
YouTube, na YouTube,
YouTube no.
Wananyawanga. Ah.
YouTube nine nako sure amempiga.
So wacha nianze. Juu hapo Samidoh niko sure, eh. Yo, by the way, you know there's a time Karen Nyamu wanted to come to this podcast. It was a 3-hour conversation of whether she should come or not.
Kusema
Kina Nyamito na Katami was saying she should come.
Samidoh kona 593 594,000.
594 wewe.
Indah OGW, sema in full.
tuache kupea like wajinga platform.
594. Oh, yeah, imewekwa hapo.
Prince Indah OGW ako na 712,000 subscribers. Wacha in.
But kusubscribe YouTube ni crazy to a musician.
Yeah.
You know, Shago, they use YouTube a lot.
Like, yeah, but how do you not subscribe? So you get an email when they put out.
Let me.
Yes. Indah akiannounce show huko inakwanga. Ushaona kalenda ya Indah ya December? Ngojeni December baby ro.
Bien has 430K, but nataka kupea stream zote za Sauti Sol pia ni za Bien pia.
December baby ro.
So Bien ni not unfair.
Ah, that's unfair.
Sasa shout out to my guy Polycarp.
We, unajua tuko na Nyawanga na Nyawanga na wako huko, so utafanya afutwe kazi.
Yeah, see, I'm saying shout out Z, I'm saying shout out to them.
No.
Nimesema shout out.
Shout out. By the way, nilikuwa na hate on nani bila kusikiza ngoma zake Chimano. Tena ikaekwa place nikasikiza actually. That guy is talented. I really think the entire Sauti Sol music knows how to make music.
Buda, Chimano ni performer. Chimano can control a stage. Like Chimano ana own a stage.
Chimano dropped a shit show at Blankets.
Bro. You know, ni venye tu we uelewi. Or maybe his music doesn't resonate with the mainstream
Like see your type of music, yeah.
Haikuwa shit show, bro.
Kenyan audience.
I think alikuwa na low-key the best
Bro,
In my opinion,
performance.
I think he has a lot of stage presence.
Blankets generally was shit. And you know,
Compare venye Toxic who own stage yake na Chimano who own stage yake, plus venye ana coordinate na bana dancers.
Toxic doesn't, Toxic haizi hata own stage ya Masa.
We, kwanza we Kamakia.
Toxic hata hapa ni hata hapa Vibanda Village haizi own hiyo stage.
Kwanza we Kamakia,
Hata Gecko Toxic anaweza own stage gani?
niliona hiyo reel yako siku appreciate. Delete hiyo kitu.
Gani?
Kama hiyo
Kwanza when Kamaka to come on the episode, I'll call him.
Na bado.
kama rende ya nani hatukupende hiyo stuff.
Nyawanga, have you been to any Blankets before the one for Thames?
Delete.
Oh gosh, kitambo ya coffee. Ilikuwa
Oh
Hiyo ni ya
lini?
wow, wewe
kitambo.
Hey, kitambo.
ni
Because
Byron
blankets your blankets.
I remember hiyo coffee December ilikuwa Godlink, and then
Hey, Blankets was Blankets. Gold Link.
Goldlink wasn't like early January, like January 5th or something.
I think coffee was December, then and then Godlink was
Coffee was December.
Goldlink was like early
January.
Ilikuwa race course.
year.
Shida ilikuwa mapinji. My God, people were stabbed outside of that concert.
Oh shit.
Where was it?
Race course.
Ah, no wonder.
Yeah, Race course.
Yeah.
I'm so happy niggas stopped doing events at Racecourse.
Bro, race course unapigwa jo.
Yeah.
Ulikuwa unaogopa mkitoka event. Bro, but there's something Casey posted juzi, and hata ni venye huwezi repost story ya msee.
Na hakuna Uber.
Alisema kuna difference ya event, Festival, and I'm forgetting the third one.
Concert.
Concert.
Concert. So hapo kwa Blankets, I think wewe ulitaka ikuwe concert ya Tems na ikuwa concert ya Tems, ilikuwa festival.
Z, niliomba mimi sitaka na Tems akuja Blankets. I think I was from when they announced it, I always used to say I never wanted Tems should have been done for her own thing at Uhuru Gardens as Tems. Tems Blankets was for akachil, ilikuwa very well get kept nini was last year especially, no, like late 23 and first half of 2024, Blankets was amazing. Hata ile time kulinyesha bado ilikuwa
But it's a
Eh, time ya Chris Kaiga.
bado ilikuwa poa.
festival now, bro. It's a festival.
Blankets can
It's
Blankets ya this year hawaku communicate mapema, si kid friendly.
never be a festival. Festival ni kama wireless.
Watu wana pull up na watoi, wanaambiwa watoi wako hawaingi.
But walikuwa wamepost.
I mean, sikuona anything about kid friendly.
Walikuwa wamepost,
Hadi
walikuwa
walikuwa wamepost.
niliulizwa na
Juu kitambo walikuwa na wengi watoi.
See, bro, but it's a festival now.
But ni juu hii ilikuwa it can never be a festival.
It's a festival, bro. It is hizo levels za wireless and stuff.
Then they should act like a festival. They cannot run a festival and they want to act like we have gone for a breakfast meeting at Radisson Blu.
The next one is gonna be better. What if I tell you the next one is gonna have a bigger artist?
I'm not going to be there.
What if I tell you it's gonna have a bigger artist than Tems?
Ah, we know, we know, we know. Utakuwa hapo.
Sitakuwa hapo.
Costa ataperform na Okello Max watakuwa.
Ni umewaona enough saizi, hata nimewaona Blanket. Sasa kwanza Charisma ukitaka kumuona ni Sanford. Charisma hata mnaweza mpata mahali kwa BNB awaimbie. So hao wase wote sasa hawezi nini? Hawezi ni shtua.
Yo, but heading into next year, I really hope Kenyan promoters wataacha kuita wase wa mapiano, waite more of Kenyan artists. Ka we boys, nimetoka kusema jina yako, wewe wa furaha, anaitwa Ia ama Ili.
Yeah. Yani.
Yani.
Ah, mbona ye ha perform muscles ka kila weekend ka Kelvin Momo ama hiyo orchestra ya our guy, yo, arguably the
Na alikuwa na show, alikuwa na Motoria.
Mutoria.
best Kenyan artist ni Mutoria.
Ah, Mutoria ni mnoma. Jesus.
Huyo ndio artist artist.
Mutoria ni mnoma.
Yeah, I feel like you guys should attend one of nini hizo orchestra sessions zake because nazionanga YouTube na niko like
But pia kuna like music yenye ina sound South African, but like Kenyans that are making it. Like kama unapenda three step or unapenda Afro house, usikize Winyo. Have you ever heard Winyo? Ah, Winyo ni mnoma.
ya Winyo ni hatari.
Winyo ni mnoma.
Sasa Kibs na Nyamita ndo nafaa kuwa kidiputon kwa sekao.
Nyoro nyoro.
Kibs mwenye alitudanganya ati anapenda three step.
Achana na Kibs. Kibs unajua yeye anataka ngaruku kwa
Niliona Nyamita
Kibs ni casual.
alirepost video fulani ya three step is enough.
imetosha manze kila mahali. I am tired bana. We, bring back pull up to me bump up.
Exact. Maze
Tunapewa rasa lini?
the council.
Daily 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 tu ni hapa. Napewa duba saa ngapi?
The council maze nataka kusikia nyongwa in,
As Kenyans, we've stopped, like when Konshens stopped coming to Kenya every 3 months, we lost our culture. Konshens alikuwa naishi Kenya.
but to be fair, Alena alikuwa amemove in Emba na Umse.
Saa hizi siri yake na Sanel ama hata kama I think wamechukuanga BNB Joburg, unalipia tu ukiingia. Juu huko ni kuingia kuoga ukirudi.
Wako hapo Ngong Road opposite no Masaus.
And Kang.
Yeah, so you are telling us what do you have to look forward to Soulfest this year, Soulfest 2025.
Soulfest nayo itashika. I feel like Soulfest, the reason why we're not concerned by like a lot of the other things going on is it's versatile. It cuts across demographics, it cuts across cultures. There's something for everybody in it. Like I always, Soulfest is usually the safest event in my books. Like me sisikiangi stories za ati nime, okay, kuibiwa simu nayo watu huibiwa simu in any situation if you're careless with it. But security is usually quite we nayo kuibiwa simu we uli deserve. Hiyo ni God.
Yes, and I'm so grateful.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa tembea na hiyo kitu yako bigi kwanza unaongeza surface area ya theft. Bwana tembea na iPad.
But Nikali, we're celebrating, it's been 5 years since Midnight Rain came out.
Oh.
Singeamini.
It has, yeah, it was during COVID.
Mbona hakuna album ingine?
Imagine.
Kwanza chata na hiyo ndo nasikiza kwa gari leo.
We unarudi Lang'ata ama unaenda wapi?
Midnight Rain ilikuwa noma.
Unaenda job?
Mambo yangu achana nayo.
Ah, unaenda mambo yako ni hard.
Mambo yangu ni ngumu. Si tunafunga bana.
Yeah, in the next 5
Nenda
Kona 6 minutes.
minutes.
So it's 5 years of Midnight Rain. That's going to be a crazy, crazy, crazy show. Rehearsals zilianza, I think, last week.
Oh, wow, that's early.
Zishaanza. Like, you know, when you're like part of the process, you realize things you've never... The band comes together and they compose those songs from scratch. So kuna venye ulisikiza on Spotify, the drums, the ninis, they'll be completely different, the melodies. And when you're not musically like gifted, huwezi rada, we unajua tu unasikiza ngoma, you don't even know if they've played it with a backtrack. They curate every single track afresh with a live band. So it's so amazing to watch. Niko so excited maze, even though if I won't enjoy it presently, nitakuwa napigana na mtu huko nyuma.
Talk about the organizing side.
But it's a show. Nunua ticket before ipande bei.
I think what I like about this my band things is, bro, I just watched Mutoria's orchestra thing on YouTube.
Yo, same bro, leo morning.
It is it's sick.
Amazing.
Like, I actually want to, I think I want to go for the next orchestra one because I was listening it from, like, for example, because I know this Mutoria song that he was performing there.
Amazing.
And you can tell the difference of how it is on Spotify and how it was done at the orchestra.
The band.
Even when Sero and Costa came and did the Nyakachieng song, you can tell the difference between Manze unasema, bro, work went into this, bro.
Yeah.
And it's beautiful. Like, bro, ile stuff ni kali. So I can only imagine now how much this band, if they're starting now, mpaka ndio ni kama a whole 2 months of just daily
Practice.
Yo, but I love Toxic, but please, yes, ikuwe na band.
too.
Wacha ya perform na ile backtrack.
Yeah, na band iko sawa.
Na mtu ametoxic ana perform saa ngapi tukamwona waleta?
Really, band iko sawa.
Hapana, hapana, hapana.
So,
By the kujeni event mapema. Hii ufale ya kukuja 10 p.m. mnasukumana kwa gate, mnapigana, mnasema hakuna ticketing services buda. Kuja event mapema. Raha ya usiku ni
Unajua mazaa kunanga vitu zingine za kufanya kwa event. Ka kungekuwa na some games, ka Jameson ilikuwa na games unaweza cheza cheza hapo kando unini.
endo utafute mademu katiane.
Unajua
Anyway, guys, tukifunga songs of the week.
Oh, wow.
Wow, what pressure. Oh no, man, I know it.
Ah, may I have a song of the week, but see tena, unfortunately si R&B ya Kenya, but I'm sorry maze. So this is called, my song of the week is called Final Warning by Genuine and Aaliyah. Shout out to them, both amazing artists. R.I.P. Aaliyah, R.I.P.
I was about to say.
Baba.
My song of the week is from this new Dave album,
What's it called? The Hub.
Sijaisikiza bado.
Ooh.
Ni kali.
The Hub. The
Nimesikiza 3 songs in and yeah.
The
Nikali.
Ni kali.
Byron Theory.
Just
Na kuna moja na Keno.
Yeah, you know, that's what I was gonna say.
Ah, that's the one.
Yeah.
Ah, that's yeah.
Chapter 16. It's called, yeah, the song is called Chapter 16. It's the fourth song on the album. So hapo Byron alianguka mtihani kidogo tu. Lakini, yeah. Chapter 16 with Kano.
Yeah. But shout out to everyone mwenyewe mwenye anakujanga kwa DM akisemanga ati hiyo theory yangu kidogo ina work.
Ina work, ina work, ina work.
Yeah. So Nyawanga, I usually have a theory. The third song on every album is usually a hit.
But what's the third song on Midnight Train?
Yeah. Angalia alafu niambie.
Home and straight to Midnight Rain.
Feel My Love.
Do you remember that one?
No, it's Insecure.
Oh, it's Insecure. Intro, Midnight Train, Insecure.
Yes.
Yo, man, but shout out to Zaituni once again, bro.
Wow.
Amazing artist, amazing voice.
Si umetuambia uko na ngoma tena bado unatafuta.
Amazing person in general. Oh, ni inaitwa Probably for Lovers by Just a Band. Seth alini put on. Shout out to Seth. He Just a Band.
Gor?
Inaitwa
Oh, Mo.
No, Seth.
Probably for Lovers ama
Seth Wamalwa.
Seth Theater.
Oh.
or just a band.
Probably for that's a song for like I don't know, probably 13 years ago or something.
Just a Band.
But yeah, it's a good song.
Really?
Yeah.
Hey, it's so good.
My song of the week is a tune from nini? Inaitwa Yasira wa inaitwa
Ati?
You know?
Nani?
Yarisao, the new Nyash album. Inaitwa Yariasu.
Yariasu.
That's the album you hated?
But yo, I actually listened to the Nyashinski album. I'm sorry for trying to defend it, Nyamita. That shit is trash, bro.
Nah, your album iko sawa.
That shit. Bro, I actually went and listened to his other older songs.
Give it time, give it time.
Bro, the drop-off in quality is crazy.
Now I actually have two songs.
Damn.
It sounds better produced, but it's literally rapping about nothing.
I don't
It's not saying shit.
nasema two songs for the 2 weeks. So the first one is Elegance, Nyashinski.
Oh.
And then the second one, that's the first one. The first one, Nyashinski, Elegance. The second one is LC Wameo. The track is called Wameo. In Kijaka, watu wa Kijaka wataelewa.
Wakani two songs, mi naeka Isabella by Sauti Sol. Nimekumbuka venye ilikuwa inanifanya emotional. Leo ndo ndaiplay tena leo tukiwa na ex wangu.
Aww. Mine is Chanua Manamble by Master VK and Toxic.
Eh?
Oh.
Hey, kwa grao.
Hey. Enyewe uko kwa ground sana. Hey.
Ni nini wewe?
Adi, hebu sema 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 sema
Be a lady. Be a damn lady.
Who's gonna be the girl?
sema song title tena.
Chanua Manamble.
What does that mean?
So, Manamba, chanua
I have no idea actually. But it's provocative.
Manamble,
manamba.
It's provocative.
Manamble.
It gets the people going.
It's a good song.
No, it's not.
Papito.
So mimi nimewapea hiyo chapter 16, but anyway.
Ingine tunapeana two for the other week.
Wiki mbili.
Oh, another one. I'll give you Let me come back to Kenya and give you Niwe by Kinoti. So yeah, thank you guys. This has been the Sandwich Podcast featuring Nyawanga. She was begging to be here. We've given her a platform.
Wewe ata release DMs. Wewe vitu amesema hiyo DM
But the social media manager wetu ndo ku DM. So sisi, he has his own intentions. They go beyond professional ones. Wallahi, yeah. But yeah, thank you so much for always watching. If you've watched until here, we love you so much. Please remember to follow us on Instagram at The Sandwich Podcast, Twitter at The Sandwich Pod 1, YouTube and TikTok is Sandwich Podcast KE. Like, share, subscribe, and comment. Let us know what you think. Yeah. See ya.
Cheers.
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.